Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. This is how we kill time every single day in the 5 Select. Then kama toka time ile tumeanza mpaka time hapo na hujachelewa sana. Though unakuwa kidogo nyuma ya muda, lakini kumbuka Vodacom ndio wanaosababisha sisi kuweza kuchat bure kabisa. Kama una line yako ya Vodacom ukijiunga na kifurushi chako cha pindua pindua, design kama Facebook inakuwa ni bure, unachat na sisi bure ukiwa unatumia internet ya kasi kuliko mitandao mingine yote. Sijui umeelewa? Time ya dongo letu la leo. What?
Yeah, kabla la hilo nataka niwaambie watu kwamba ukicheza Tatu Mzuka kila siku na ukashinda haimaanishi unaishia hapo. Lazima ubet kila siku na every single day ukipata muda, kwa sababu washindi wanapatikana kila siku na unaweza ukashinda kila siku, na kila baada ya lisali moja kuna mshindi anakuwa anapatikana. So fanya kubet kwa kutumia namba zako tatu tu za bahati, ni very simple. Tuma kwenye namba ya kampuni Tatu Mzuka ambayo ni 555111 this time, ili uweze kuwa mmoja kati ya washindi ambao wanazaliwa kila siku. Mamilioni wanazalika.
Wanazalika.
It's okay. It's okay. So dongo langu la leo ni wale watu ambao hawana thick skin, nikimaanisha kwamba wale watu ambao wanaruhusu maneno ya ma haters, haters yawaingie. Kuna mtu anakuwa anajifeel down, ana feel depressed, anasikia kama the anxiety, everything inaenda ina blow out of, kwa sababu tu kuna watu wawili watatu ambao wamekaa somewhere hawana maisha mazuri na vitu kama hivyo, wanakaa wana comment kwenye picha zako kwamba wewe ni mbaya, wewe hufai, wewe ni hiki, wewe ni kile, dada, dada. Kuna zile comment ambazo zinakuwa zinafanya watu wanakuwa very depressed. I have a friend of mine, rafiki yangu ambaye yuko very depressed, akiingia Instagram mpaka siku hizi anaogopa kupost, ana post zile post ambazo zina maandishi tu kwamba in God I trust, sijui yani vile vipicha picha ambavyo vinaboa boa, kwa sababu anaogopa akipost picha yake watu wanamtukana, mara wewe mweusi sana, mara una kichwa kikubwa kuliko mwili. Kuna hivyo vijicomment ambavyo vinafanya watu wanakuwa depressed. Mimi sasa siongei na ma haters, naongea na wewe ambao usiruhusu hayo maneno ya ma haters yakakuingia. Believe me, if you become stronger utakuwa better, kwa sababu to a point huyo hater ameona amekudisi hivyo, maanake maybe una kitu kizuri zaidi yake yeye. So usiruhusu maneno ya haters yakapenya kwenye moyo wako. See? Don't.
Yep.
That's it.
Anyway, sio issue pia. Yaani kama mshimike shakuelewesha. Yo, we're back and we about to introduce to you new artist. Inawezekana kwako labda sio mgeni, inawezekana labda kitaa kimoja, inawezekana kihomeboy, lakini hii ni time ya kuweza kufahamu wageni ambao tuko nao studio kwa siku ya leo. Watajitambulisha kwenu, easy as that, alafu tutaendelea na interview, au sio? Tuanze kule.
Yeah, true. Hapa.
Mimi naitwa Maximilian.
Maximilian ni nani?
Maximilian ni msanii wa Bongo Flava, anafanya muziki wa Bongo Flava. Nimekuja
No. Karibu sana Maximilian.
Okay.
Hapa?
Yeah, I was like, whoa.
Ya, mi naitwa Bison Barrow, ni msanii wa kizazi kipya, Bongo Flava, natokea Mabibo, B Records.
True that, true that, yeah.
Baisa.
Bison.
Okay. Pale?
The Goldman mtokea Ukonga, msanii Bongo Flava mpya of course. Yeah.
Mbona kama wasanii wa Bongo Flava wanazaliwa daily, yani every single day kuna new artist.
Okay, karibu sana.
Inaweza ikafika point kama kukawa hakuna wasanii wapya.
Hapana. Wasanii wanazaliwa, maana yake ni vipaji vinakuwa vingine vipya. Umeona, itafika time kwamba ambao walikuwepo wanaacha muziki kwa sababu wamekuwa. Kwa hiyo sasa ambao tuko nyuma, maana yake tunakaa nafasi yao, sio unajua.
Hapa katikati kumekuwa kuna vizazi vipya vingi sana ambavyo havijaweza kufanikiwa, bado tunaona ni wale wale waliokuwepo kwenye game ndio wamewashikilia bado.
Sana.
Unahisi ni nini ambacho kinafelisha?
Kama hivyo unakuta ya, yani ni kweli unakuta wengi ambao wako kwenye game kwa kipindi cha katikati bado still wapo, umeona, na kama sisi wengine bado hatujaweza kuchomoza, ila naamini kila kitu kina wakati wake bro.
Sogeza mic karibu.
Umeona, kama naamini wakati wao ule na sasa pia ni wakati wao, itafikia wakati wao. Ndio maana hata rais anaweza kaa miaka 5, miaka 10, tutakuja na sisi.
So wale waliojaribu wakati wao wakafeli, na maana wakati wao hawakuwa na hiyo.
Sio wakati wake.
Kwa upande wako wewe umekwama wapi?
Da, mimi sijakwama bado kwa sababu ndo wakati wangu ndo naanza.
Kweli.
Yeah.
So unadhani hii start yako itakuwa ndo the main start ambayo itakuwa ni
Yeah, kwangu mimi it's the main start kwa sababu yani hii step ambayo nilipiga sasa hivi ni tofauti ya mwanzo kabisa wakati nilikuwa siko tayari kuchomoza.
Unadhani mitandao ya kijamii ina impact gani kwenye muziki wa Bongo Flava? Kwa msanii ambaye anachipukizia anaanza.
Unatusaidia sana kwa sababu kwa sababu sasa hivi kila kitu tuseme kila kitu kinaenda na utandawazi. Kwa hiyo mtandao wa kijamii unatusaidia sana wasanii kama hivyo, ukiposti kitu watu wanaona.
Kwa hiyo unajitangazaje wewe at least maybe upate followers na nini apart from leo ambao I'm sure ukitaja Instagram account yako na Facebook na nini utapata more followers. Before ulikuwa unajitangazaje?
Before, yani mimi kama mimi kwanza Instagram yangu ni kitu ambacho yani nakiheshimu sana. Kwa hiyo nikiposti kitu huwa yani bora nisiposti picha hata mwaka, ili kusudi nikija kuposti picha niposti picha ambayo inaonekana au niposti kitu ambacho kina maana kwangu. Huwa siposti tu vitu kwenye Instagram yangu ili mradi tu nimeposti. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejijengea kinanisaidia kidogo.
Okay.
Yeah.
Tumeimba kuhusu nini?
Ah, ni mapenzi of course. Never Hold My Hands, nyimbo yangu ya kwanza kabisa.
Never, never hold my hand.
Ah ah, Hold My Hands.
Hold my hand.
Yeah.
Okay.
First track.
Why? Yaani ukiwa unamaanisha nini?
Ah, yani ni mwanamke ambaye unampenda, then unampenda kupitiliza, alafu anakuwa hakutaki. Ndio unavyomtaka yeye. So just mwambia ni hold.
Yaani kama hakutaki, wewe unamwambia kuhold tena.
Nambembeleza.
Si unatakiwa tu move on, useme tu.
Ah, situmii nguvu. Ah, sio kwamba tulikuwa naye, hatukuwa naye namtaka sasa tu ile relation ya kwanza. Sio kwamba nilikuwa naye kanikimbia, no. Umeona?
Hivyo ukimtokea dem akakutolea nje, utajitahidi mara ngapi mpaka utakapo give up?
Yeah. Inategemea na kiasi gani nampenda.
Ndio hivyo sasa, umempenda sana kupitiliza, utajaribu mara ngapi?
Yeah, lakini ashakubali.
Mara ngapi?
Nasema lakini ashakubali tayari, ashani hold ile.
Mwenzangu. Okay. I don't know.
Mixed features. Kuna mixed features hapo eh. Okay, ngoma yetu inaitwaje?
Yes, straight.
Ngoma inaitwa Sitokuweza. Sitokuweza inazungumzia kwamba mimi nilikuwa katika mahusiano kwa msichana ambaye nilimpenda sana, yani sana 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 zaidi ya kupitiliza, unajua. Sasa yule msichana kwa sababu ya mazingira fulani ambayo yeye kwake hayakumridhisha, sijui alikuwa ni yapi, mimi naweza kaamini kwamba kuna vitu sikuwa siwezi kumhudumia kutokana na kipato changu, maisha yangu, umeona. Sasa yule msichana akaamua mimi kuniacha. Umeona, yeye akaenda kwa watu wengine huko aka spend life, mimi nikaa naumia sana, unajua. Nimeumia sana. Sasa imefikia time kwamba kule pokuwa sasa sijui kimemtokea nini, umeona, anataka kurudi tena kwangu mimi.
Ukamwambiaje?
Sitokuweza mama.
Kwa hiyo umemtolea nje.
Simtaki.
Na wewe?
Mimi nyimbo yangu inaitwa Kamwambie.
Umemtuma mtu sasa akamwambia.
Ya, yani nimemtuma mtu akamwambie, yani nyimbo yangu mimi kama ina ukweli fulani ndani yake, kwa sababu kuna mtu ambaye nilikuwepo naye, vitu hivyo vilinitokea baada ya kuondoka yeye.
Oh.
Yani baada ya kuondoka yeye nilikuwa nampenda sana, yani alikuwa moyoni kweli. Baada ya kuondoka yeye nikakaa, si unajua si wanaume huwezi ukakaa tu mwenyewe, ikabidi nitafute tena mtu mwingine, nikatafuta mtu
Ehe.
Ah, Golo, hiyo wewe sio sisi.
mwingine.
Ah, ngoja ongelee upande wake kwanza.
Mwana amesema sisi wanaume sasa.
Ehe.
Sikiliza sasa, yani baada ya kuondoka yeye ikabidi nitafute tena mtu mwingine ambaye kidogo atanituliza. Yani baada ya kunituliza yeye ndo kanipa homa kabisa. Kwa hiyo ikabidi nitafute mtu mwingine ambaye nimwagizie akanisaidie kumwambia yule aweze kufanyeje, arudi angalau kidogo aweze kuniambia bwana pole bwana. Nyimbo yangu inaitwa Kamwambie.
Okay. It's Bongo Flava though. Every song has a story inside it.
Kabisa.
Au sio?
Yes, lakini asilimia kubwa naona kama, ngoja kwanza nifungulie safe alafu nikirudi nitawaambia ninachokiona. Well, kuna watu ambao wanakuwa very emotional. Mimi nikiwa mmoja wapo, I'm very emotional. Nikikasirika nimekasirika, nikifurahi nimefurahi, nikilia nimelia. Yaani sitaweza kuambia kwamba najikaza kulia lakini ndo yani mimi ni nitamwaga hapo hapo. Sasa katika watu ambao wanafanana kama mimi, emotional people, nitawaambia jinsi ya ku control hisia zako sometimes. Cha kwanza unashauriwa usireact hapo hapo. Kuna wengine let's say ukiambiwa kitu una panic, unajua wana catch my feelings faster faster nini. Kwa hiyo jaribu usireact pale. Sikiliza tu, msikilize mtu, ama mtu let's say ameku offend, unajua mtu akwambia kitu fulani ukawa offended, unachukua ile hatua kwamba ah, oh, what do you mean? Sijui nini nini, unaweza kumletea ile nini, unamzingua. No, usireact kwanza. Cool down. Kingine unashauriwa ondoka eneo la tukio. Maybe ni maeneo ya mtu ambaye yuko around na wewe, ondoka tu, just get you some time away, maana ukizidi kukaa hapo, who knows, anazidi kuchochea hasira yako. Kingine kwamba unashauriwa ulie ama upige kelele. Kuna wengine pia wanachukua mawe wanarusha lete mtoni ama sehemu ambapo ni wazi, wakirusha ile wakiona kama vile wana release ile hasira zao. Mimi I cry a lot. Kama wengine wanapiga kelele, wanaenda sehemu wanapiga kelele, wanatoa ile hasira, unajua. So unashauriwa ufanye hivyo ili utoe kile kitu ndani, yani the feeling iachilike. Kingine pia ongea na mtu ambaye you feel so comfortable kuwa naye, kwa sababu it's obvious watu ambao wanakuwa very emotional, kuna ile part ambayo kuna mtu unatamani awe karibu nao naye akati wakuwa na feel bad ama vitu kama hivyo. So mimi whenever I'm down nini, nitampigia mtu ambaye I'm sure like maybe I'm like, oh Bujuju, tell me hivi na hivi na hivi. Ah, kuna mtu tu ameniboa kazini leo hivi na hivi. Hata at least kama deka hivi, unajua kama Achana naye bana, atakufanya you feel much better. Afu kingine, jaribu ku relax. Just husa. Watch a movie, ingia Instagram, fanya nini, relax. Kaa tu kapigwa na upepo mahali hivi like, oh, I had a long day. Fanya ku relax hivyo. It helps a lot. Tuache kuzeeka kisa stress za watu wengine babu. Okay? Do that. It's very simple. Nifungie safe, tuende kwenye short break, then I'll be right back. I'll tell you about my makeup.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Ndani ya EastAfricaTV 5 Select the show boy Kamani right now. Kumbuka, tuko na Vodacom, so ni mwendo wa kasi tu. Yaani internet yenye super speed kuliko mitandao mingine yote. Utakuwa na feli kama hujachukua line yako Voda mpaka sasa hivi.
Yes, my beautiful, beautiful, amazing face bit is done by Maznat. Ni saluni ambayo inapatikana hapo Mikocheni. Unaweza ukafika pale kwa ajili ya huduma zozote za urembo. Kwa wale akina dada ambao wanani DM kwamba oh my god, you look so good. Oh my god, you look so great. Can I do the makeup like that? Yes, you can, honey. Fika pale Maznat, it's very cheap, it's very affordable. Unaweza ukafika ukahudumiwa from head to toe na ukapendeleza na ukawa on fleek like me. Yes.
Nice. Okay, production amefanya nani video yako?
Video yangu kafanya production, video yangu kafanya Kwetu Studio.
Kwetu Studio.
Yeah.
Audio.
Audio kafanya Ima the Boy.
Ni nini ambacho anakiappreciate zaidi, audio au video? Unahisi kwa msanii nini ambacho anatakiwa invest zaidi?
Zote unatakiwa uinvest zaidi zote, yani audio, video ya.
Yaani kwa nguvu kote kote. Una management au ni hustle zako tu mwenyewe?
Management niko nayo.
Uko nayo, right?
Yeah.
So expect we're going to see something good.
Sababu imesimamiwa.
Yeah.
Yeah.
Oya, press play hapa, au sio?
Kile kidonda cha mapenzi kwangu mi hakijapona, nikatafuta kunienzi, ndo kwanza amenipa homa, yani kukupembeleza na kujiregeza kwa vizawadi baby, moyo ukawaminisha kufanya biashara na matapeli, kwani kuwa rahisi kuvunja ahadi zangu mimi na moyo kaufilisi kuniacha peke yangu mimi.
Okay, yeah, vitu kaa hivyo. Tumeshutia wapi video?
Hii ni Sinza.
Sinza, right?
Yeah.
Oh man, jamaa na quality, the locations are nice.
Sana. Yeah.
Unajua, unaweza kusema kama ni Nairobi hivi.
Yep.
Mtu ni relax.
Au Arusha hivi.
Na wengi wamezungumzia hivyo kama iko fulani hivi, kama si yani kama sio kibongo bongo fulani.
Iko very calm. Big up sana kwako.
Yeah, nashukuru sana.
Unaona umeamua hapo ugusie pia. Nice, I like that.
True that. Hivi ukisemaga kamwambie, mbona ujumbe hujai kurudigi kwamba nimemwambia lakini amesema hivi na hivi?
Inabidi aimbe hiyo hapo nafasi.
Inabidi waimbe hiyo kwamba ujumbe ulifika afa akaseme nilivyoenda kumwambia ikawa hivi.
Amerudi, ujumbe umerudi kama
Yeah.
Okay, hapa ni production nani kafanya video?
Video kafanya brother Tony Blaze.
Okay.
Ya audio amefanya Shilko, kashirikiana na brother mmoja aitwa Badru kutoka B Record Mabibo.
Nice.
Nice.
So una management ambayo inakusimamia au ni hustle?
Management bado, ila yuko brother yangu mmoja anaitwa Boy Kembo, ni kama music agent, ndo support tu nisogea hapa na pale.
Okay.
Yeah.
Let's see what he has done. Oi, press play.
SHI RKO Shirko Media.
Ah, ukishataka kuruka basi agana na nyonga, na so unakurupuka mwishowe mamba kugonga. Nyodo zote kuletea tena mie ukanitupa, asa unajitetea na sijui kipi umekumbuka. Minabaki shanga, siamini kile ninachokiona yangu.
Mtu akipita haraka haraka kwenye TV hivi ajiangalia vizuri kusema Baraka the Prince.
I know. Na kichwa pia kina, yani kichwa pia nini kilobichongo.
Kichwa chake kama cha Baraka.
Na weusi pia nini. Sema sio kitu kibaya. It's a good thing.
Ngoma kali sana. Hii ni ngoma, hii ni project
Shukrani brother.
Sana.
yako ya kwanza.
Yeah, ni ngoma ya kwanza kabisa.
Oh, ina muda gani?
Nice man, big up sana ndugu.
Ina kama wiki 3 tu.
Yeah, ulifanya zamani ama umeingia studio fresh?
Nimeingia tu studio fresh nikafanya.
Nice one.
I like that.
I love it.
We are moving to phase 3.
Yeah, thanks brother.
Yes.
Oya, kafanya nani production ya video?
Video kafanya Steve Malizo, audio kafanya Bea Clear Records.
Okay. Na vipi, una management au ni harakati zako zimekufikisha hapa?
Yeah, ndo mzigo kwa hivyo. Ana harakati zangu mwenyewe, sina management, tunapambana hivyo hivyo.
I like that. Oi, press play and let's see one from no management at all.
Tuangalie.
Tangu nimekuona akili haifanyi kazi. Yeah. Wazari kusiza mfira, I'm gonna crazy. Whoa. Oh. Mzuri unanichanganya akili, roho inaniuma ujali, unanipa machozi wa uzuri, nitapiga juhudi tutumie mali, nimekubembeleza sana si baby nisikie. Wow. Sitokunywa sumu ila pressure itakuja niue.
Nice. Ish, we're back in the building, ladies and gentlemen. Okay, unahisi unahitaji management?
Yeah, nice, nahitaji tena sana.
Sasa kama umeweza kufanya kitu kizuri kama hicho, nice video, audio pia iko fresh, ina sound poa. Kuna haja management? Sasa ukasukuma tu hata ngoma tatu nne.
Kuna vitu ambavyo vinakuwa vinanirudisha nyuma. Kwa mfano, ngoma ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba kuna sehemu ambapo haijafika, ilikuwa nataka kwamba ifike, watu wafikie wote, watu waione, unaonaje? Alafu vile vile kufanya vitu on time inakuwa pia inanifelisha, kwa sababu ukipanga kwamba nafanya kitu fulani kwa muda fulani unafeli kwa sababu ya financials, unajua?
Okay.
Yeah, hicho ndio kitu.
Financial issues.
Yeah.
Nice.
I love it.
True that, true that, true that.
Tatu Mzuka anakuambia ni simple sana, usisubiri mwisho wa mwezi ili uweze kujishindia mamilioni yako ya pesa. No, fanya kubet kupitia Tatu Mzuka sasa hivi kutumia namba zako tatu tu za bahati, malizia neno EATV, then tuma kwenye namba ya kampuni ya Tatu Mzuka kwenye mwamala wako ambao ni 555111 ili uweze kujishindia pesa zako nyingi sana. I'm talking millions right now. Tatu Mzuka, simple tu.
Nice. Oi. Design kama sisi tunaenda kwenye short break right now, tukirudi mjengoni CHEMBA. Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Ndani ya 5 Select. Ni time ya CHEMBA. Ni time ya kudiscuss topic ambayo tuna mezani kwa siku ya leo. Alright?
Ukiwa na hasira unafanyaje? What do you do when you're mad, angry, pissed off? Unafanyaje ukiwa na hasira?
Nikiwa na hasira. Mimi nikiwa na hasira napenda kukaa na washikaji ambao wananifanya na fly, yani napenda kukaa na mtu ambaye anachekesha chekesha. Yeah, kidogo hasira zangu huwa
Zina calm down.
zinashuka.
That's great. Hapa?
Da, mimi kwanza nikikasirikaga huwa na hasira sana. Sielewi kwa nini yani. Sijui ndio nilivyoumbwa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, yani huwa nikishajua na hasira, cha kwanza natoka mazingira yale. Umeona, ambao mazingira ambayo yananifanya mimi nakuwa katika hasira. Pia huwa napenda kutumia maji tu. Nikinywa na maji basi.
Kwa hiyo nikitaka kwa mimi nikikuboa nakupa na maji tu hapo
I never knew that works. I never knew that works.
Yeah, nikinywa maji basi.
basi.
Kwamba cool down.
Pale.
Yeah.
Mimi nikiona hasira, cha kwanza sipendi hata kuongea na simu. Sitaki kuongea na watu. Napenda kuwa kimya, naweka simu pembeni, sitaki nipigiwe, sitaki kupiga.
Nyie ndo wale ambao mnazira nyie.
Mpaka nitapokuwa fresh.
Isolated.
Hivyo yani.
That's good. That's good.
Isolate the guy. Ah, wewe hapo.
Mimi nalia, naongea, nagombana mimi. Ikibidi it has to get physical, sawa, fresh tu. Mimi nikioga na hasira I'm like that. Yaani najaribu, I've got to say, najaribu kujicontrol, lakini mimi nikiwa na hasira I express it, honey. Like umeniboa, umeniboa. So what's good? Bring it on. Hivyo yani mimi sio dada mbona kukaushia tu kwamba ameniboa lakini ngoja nimkaushie tu. For who? For what? For where?
Unaonekana, unaonekana.
Unanijua mimi wewe? Kwako?
Unaonekana. Mimi napandaga mnazi kwa mkono mmoja nikiwa na hasira.
Is that a metaphor? What does that mean?
Ah, Blodi.
What does that mean? What does that mean?
Eh, mimi nikaga na hasira huwa napandaga mnazi kwa mkono mmoja fresh na relax, baadaye na chill, mambo mengine yanaendelea. Si unajuaga?
Kama huko hapa ofisini hatuna mnazi.
Mzee baba, si unajua eh?
Hapa ofisini hatuna mnazi.
Ah, ah, sasa tunaenda minazi ilipo.
Ukikasirika hapa.
Madafu unakunywa maji.
Mimi hata sijamuelewa.
Yani fresh tu kila usafi, mambo yanaendelea afu vitu vinakaa mara pake. Oya, kwa kumalizia tu, unawaambia nini wana? Tayari washakuona, wakucheki wapi Instagram na vitu kaa hizo?
Nashukuru sana Watanzania, naomba wanipokee vizuri kwa sababu ndo kwanza hivi tunaanza.
Sawa.
Unaweza kunicheki YouTube, nyimbo yangu unaweza kuicheki YouTube kwa Max Million kamwambie. Unaweza kunicheki pia Instagram natumia Max Million TZ.
Okay. Hapa jina lako la Instagram?
True that, true that.
Instagram natumia Byson Barlow ya BYSON BARLOW. Yeah,
Okay, sawa.
I like that.
na YouTube channel hivyo hivyo BYSON BARLOW
Okay, sawa.
Okay.
everywhere.
Pale?
Instagram natumia official the Goldman. Amna underscore dot official the Goldman. Anaweza akanifollow pale, ukiniinbox pia na kujibu.
YouTube channel yangu ni The Goldman. Ukiingia pale subscribe hivyo.
Good.
Nice name, bro.
Good. That's a good one.
It's a nice name. Money making name.
Yeah.
Know what I mean?
Follow me on Instagram @VanillaDama.
Follow me on Instagram T360. Design kama tulikuwa na Vodacom wanakuambia internet ya kasi inapatikana pale tu. Sasa kama huna line yako ya Voda mpaka sasa hivi utakuwa hupati internet ya kasi. Shukrani sana kwa wageni wote ambao wameweza kufika, video umezicheki ni kali, pia utaendelea kuziona kupitia EastAfricaTV Tinga nambari 1 kwa vijana.
Unaanzia wapi?
Sisi tuna sign out leo. Kesho pia ni siku Crazy Thursday. We love you guys. Play safe. We out.
Chilling with Duse and Jesse Joe.